Ni heshima kubwa kukutana na moja kati ya waimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania ama Afrika Mashariki. Anaitwa Pastor Faustin Munishi, mzaliwa wa Kindi Moyoni mkoani Kilimanjaro. Leo nimekutana naye hapa Rock City Mwanza kwenye tamasha la kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuliombea taifa. Baba, hongera sana kwa safari ya zaidi ya miaka 40 katika huduma.
Asante sana mtumishi wa Mungu Pazia.
Hebu tueleze leo, miaka 40 na zaidi umekuwa kwenye huduma ya uimbaji, vitu gani vikubwa vitatu ambavyo umejifunza?
Vitu ambavyo nimejifunza ni kuendelea kumtegemea Yesu, ndiye anayetuwezesha, sio kwa akili zetu. Cha pili pia ni kumtegemea Yesu katika kila jambo, na cha tatu ni kushuka na kunyenyekea. Unamwacha Mungu achukue utukufu kwa kila jambo. Naam.
Okay.
Ndio.
Watoto wako umewapa majina Mojashi, Mbilishi na Tatushi.
Ndio.
Kwa nini uliamua kuwapa haya majina?
Ni majina. Mojashi ni yule aliyotangulia namba moja ya Munishi. Wa pili nikamuita Mbilishi, ni wa pili kwa Munishi, na watatu nikamuita Tatushi, ni watatu kwa Munishi. Naam.
Okay.
Ni majina tu ya usanii nilitunga tu na wakayapenda majina yenyewe. Naam.
Safi sana. Kitu kingine ambacho nataka kufahamu kwako Munishi, kama unavyoona taifa limepata msiba wa baadhi ya watu kufariki katika ajali ya ndege ambayo imetumbukia katika ziwa Victoria pale Bukoba.
Ndio. Sawa kabisa.
Kama baba, kama mtumishi, wito wako ni upi na unazungumziaje kuhusiana na tukio hili?
Kwanza ningewapa pole wale waliopata ajali hiyo, wale ambao ndugu zao wamepotea katika ajali hiyo pia nawapa pole, na wale waliojeruhiwa naomba Mungu awape kupona haraka. Ajali ni jambo ambalo halitegemewi, kwa hiyo ndio maana tulikuwa na maombi hapa kuombea taifa, kuombea rais wa nchi yetu, ili majanga pia ya ajali kama haya yasitupate, majanga ya magonjwa ya kulipuka pia yasitupate. Ndio hasa lengo zima la maombi. Na mimi pia nina wimbo ambao ni mpya kabisa nimetunga kwa ajili ya kumuombea Mama Samia. Na nyimbo hiyo inaombea pia taifa la Tanzania. Lengo la wimbo huo ni maombi ambayo yatasaidia majanga na ajali kama hizi zisitokee. Naam.
Tumeona ulifungua kanisa pale Kindi Muyuni, nyumbani kwenu kabisa.
Naam.
Maendeleo ya kanisa yakoje kwa sasa hivi? Na tunajua kwamba Malebo ni miongoni mwa watu ama washirika wako pale.
Waliokoka. Sawa sawa kabisa.
Yeah. Hebu tueleze.
Kanisa lile linaendelea vizuri, japo Kindi Muyuni ni ngome ya wenzetu waliotutangulia wa kanisa la Katoliki, lakini pale bado tunaendelea vizuri na Malebo anaendelea vizuri na wokovu, na tunamshukuru Mungu.
Okay.
Naam.
Swali moja ambalo watu wengi walikuwa wakikuuliza mara kwa mara ni kuhusiana na Malebo baada ya kuokoka. Je, alitakiwa kuendelea na wale wake zake ambao uliwazungumzia watano, ama inakuwaje?
Watano. Ndio.
Anatakiwa baki na mke mmoja? Wewe kama baba yake tuseme wa kiroho na rafiki yake na mchungaji, hili kwako lina tafsiri gani? Mtu akiokoka ambaye alikuwa na wake zake labda watano kama Malebo ama zaidi ya mmoja, akiokoka anatakiwa baki na mmoja kama maandiko yanavyohitaji, ama anatakiwa endelee kuwa nao?
Kwa kweli maandiko yanatuambia kwamba mtu abaki kama alivyokutwa na Yesu, pale Yesu alipomkuta. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu na kulingana na neno la Mungu nililolisoma, japo yatatofautiana na maoni ya mabishopu wengi, naona Malebo asiachane na wale wake zake ambao yeye mwenyewe ndo aliwaoa na wamezeeka sasa. Sasa akiwaacha imekuwa mtihani mkubwa kweli kwa kijana yule Malebo, kwa sababu anaona akiwaacha sasa wale ni wazee, nani atawaoa tena? Na Malebo mwenyewe baada ya maaskofu wengi kumchanganya, maana wengi akikutana nao anamwambia chagua hapo mmoja. Malebo anachanganyikiwa kwa kweli, mpaka ameamua pengine awaache wote alafu apewe mwanamke mpya. Hiyo pia imekuwa mtihani kwa maaskofu. Wanaona hapana, kama wewe Malebo umeshazeeka basi kaa na wake zao kwa hao hao, ama uchague hapo mmoja yule wa kwanza. Anasema wote nawapenda. Sasa amepata mtihani mgumu. Hilo ndio tatizo. Ndio maana story ya Malebo bado itaendelea kwenye hicho kizungumkuti cha wake watano. Naam. Story haijaisha. Mimi nilifikiri imeisha, akiokoka.
Lakini bado inaendelea.
Nilifikiri inaisha akiokoka. Lakini naona bado kuna mtihani wa hao wake zake watano.
Na wake zake pia nao wameokoka.
Bado Sasa ndio mtihani hapo, lakini Biblia inasema yule atakayeokoka sawa, lakini yule atakayeona kwamba Malebo ameokoka na anataka kuondoka aondoke mwenyewe, lakini sio Malebo achague kwamba nafukuza huyu namfukuza huyu. Sasa uokovu ule utakuwa ni ubaguzi wa kumbagua Malebo na watoto zake na wajukuu zake. Wataona kwamba mbona huyu Yesu amempata babu, alafu mbona anatunyang'anya mama yetu? Unaona, mbona Yesu amekuja tena kumfukuza mama yetu aondoke katika familia hii. Mimi naona kama Malebo ameweza kumudu kuishi na wao akiwa hajaokoka, akiwa ameokoka bado ataishi nao tu. Yeah.
Okay.
Yeah. Ni maoni yangu, lakini na Biblia inasema hivyo hivyo.
Alright. Alright. Kuna mwamko mkubwa sana wa waimbaji wengi wa muziki wa Injili sasa hivi.
Sawa sawa.
Najua umekuwa Kenya kwa miaka mingi, lakini Tanzania ndio nyumbani. Nataka uwashauri leo waimbaji wa muziki wa Injili.
Ndio.
Wewe umekuwa kwa muda mrefu sana na umesafiri sehemu nyingi na umeona mengi.
Sawa sawa.
Ni vitu gani ambavyo waimbaji wa sasa hivi unaona kabisa kwamba hivi haviko sawa kulingana na sekta hii ya uimbaji, na vitu gani ambavyo wanatakiwa wafanye ili kuendelea kudumu na kukua katika huduma hii ya uimbaji?
Sawa sawa. Sawa, mimi nisionekane kama ninawafundisha, lakini niseme hivi kwamba sisi tuliimba nyakati zetu na hawa wanaimba nyakati hizi zao, lakini bado na mimi sijatoka kwenye nyakati hizi, bado naendelea kuimba, natunga nyimbo mpya. Kile nilichokiona tu, kwa mfano waimbaji tulioitwa hapa wengi tunachelewa chelewa ile ya kidunia, yani kuonekana kwamba ukijifungia uje kwa wakati na usiweke tena vile vikwazo vingi, kwamba unaitwa wimbo haujawa tayari, unaitwa haujawa tayari, umefika lakini bado unataka pengine usiimbe mwanzo. Mimi nimeimba mwanzo kabla waimbaji wengi hawajaja. Kizungu wanaita hiyo ni curtain raiser. Ingetakiwa wale vijana ndio watangulie mimi niimbe, lakini mimi tu tujinyenyekeze, tushuke, tusiweke ile superstar sana kama waimbaji wa dunia. Naam.
Swala la mwamko wa mitume na manabii na wachungaji pia, vijana sasa hivi wamekuwa wengi sana na mitume pia wengi, watu wanajiita majina tofauti tofauti. Wewe kama mtumishi wa Mungu unazungumziaje mwamko huu?
Huduma zote ni za maana katika Biblia. Nabii ni wa maana, mchungaji ni wa maana, mtume ni wa maana, lakini kibaya tu ni kuruhusu shetani aingie kwenye kile unachojiita. Unaweza ukajiita nabii sawa, unaweza ukajiita mtume sawa, kama ni wa Mungu utafanya ya kimungu. Kama unajiita mtume, hayo majina, tuseme utapeli, utapeli wa kuwadanganya watu, utapeli, utapeli wa kuuzauza vitu kama hirizi, utapeli, utapeli wa kuwadanganya watu kwamba ukinipa pesa za shamba lako zote wewe utabarikiwa after 3 months. Huo ni utapeli. Kwa hiyo unatumia tu kile cheo cha kimungu ndani yako, ule utumishi wa kimungu ndani yako unautumia sasa kudanganya. Hapo sasa sio mitume ni wabaya, hapo ni yule ambaye ameamua kutumia.